Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, hivi hujawaona wale ambao wametoka kutoka kwenye majumba yao, wahum ulufun, hali ya kuwa wao ni maelfu ya watu, wamejipanga maelfu kwa maelfu, wametoka kwenye majumba yao wanakimbia nyumba zao. Wahum ulufun hadhara almauti, kwa sababu gani wametoka? Hadhara almauti, kwa kuogopa kifo. Faqala lahumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuwaambia wao, mutu, kufeni. Thumma ahyahum, kisha akawahuisha wao. Inna Allaha ladhu fadlin ala nasi, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye ubora, ni mwenye fadhila kwa watu, ni mwenye ziada nyingi kwa watu. Walakinna akthara nasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye fadhila nyingi kwa watu, anawapa watu neema nyingi, lakini aktharu nasi la yashkurun, walakinna akthara nasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia wanadamu kila jambo. Pamoja na hayo, wanadamu hawa wanaofanyiwa kila jambo kamwe hawashukuru kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile hasa inavyopaswa kushukuriwa. Tena wengine wakaabudu hata wazimu, wakaabudu mashaitani, wakaabudu majini kabisa. Kwa sababu gani? Walakinna akthara nasi la yashkurun, wengi watu hawashukuru. Waqatilu fi sabilillah, piganeni na wale wanaokupigeni nyinyi. Make masharti ya kupambana katika dini ya Mwenyezi Mungu, wapambane na nyinyi kwanza. Yaani Muislamu kama Muislamu haruhusiwi kupambana hivi hivi tu, kwa sababu nafsi ya mwanadamu ni twahara. Nafsi ya mwanadamu ni kiungo ambacho kimeheshimiwa kweli kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hupaswi wewe kwenda tu eti ghafla ghafla kwa sababu mtu sio Muislamu eti uende ukamue. Hakuna kitu hicho katika Uislamu. Sasa muda wa kuwa nafsi ya mwanadamu ni twahara, wewe kama Muislamu hutakiwi kumuua mtu hata siku moja, isipokuwa yule ambaye amekuja anawauaua watu hovyo, basi ya hapo hakuna budi, natakiwa muondoshe ili muhifadhi nafsi za watu. Yaani hamumuui kwa sababu ya kupenda kuua, munamuua kwa sababu ya kuhifadhi nini? Ya kuhifadhi nafsi nyingine, watu waishi. Ndivyo ambavyo kwamba maanake Uislamu unataka. Ndio maana akasema waqatilu, hajasema uqtulu, waqatilu. Na kama itakuja sehemu uqtulu, uweni, maana yake imetangulia waqatilu vile vile, ndio ikaja uqtulu, kwa sababu waqatilu ni bina lilmusharaka, ni jengo au ni kitendo ambacho kimeletwa, lakini kitendo hiki kinakuja kuna muqabil au raddu alfi'l, yani wewe unakuja kuzuia au kurejesha uovu wa mtu ambaye anafanya uovu, lakini sio wewe unakwenda kuanzisha uovu alafu mwingine ndiye anayekuja kurejesha uovu wako. Hapana, wewe ndiye ambaye unarejesha uovu wa yule ambaye anafanya uovu. Yani anaua watu, basi wewe unamzuia pale, unakata makucha yake ili asiendelee kufanya nini? Kuua watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waqatilu fi sabilillah wa'lamu anna Allaha samii'un alim, pambaneni, manake musharaka huo, wanaokuja kupambana na nyinyi basi pambaneni nao katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu, jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, samii'un, ni mwenye kusikia, tena alim, ni mwenye ujuzi, ni mjuzi kweli kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni samii kisha ni mjuzi. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qardan hasanan, kopesho zuri. Shaona eh? Yaani anayemkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kopesho zuri ni yule ambaye anatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nafsi yake imeridhia. Sio unatoa alafu huku unakuja kusema ah, hii pesa hii atakwenda kula fulani, pesa hii atafanya fulani. Maanake Waislamu wengi wameacha sasa hivi kutoa sadaka kwa ajili ya hoja ya kusema nikitoa sadaka atakula imamu, au nikitoa sadaka atakula ustadhi, nikitoa atafanya hivi. Kwa hiyo wamejihalalishia kutokutoa sadaka kwa sababu ya makula tu ambayo hayana dalili. Kwa hiyo toa alafu mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habari ya kusema atakula fulani, hiyo ipata wapi? Kwa hiyo man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kopesho zuri? Fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyo atakuja kumzidishia adha'afan kathira, kumzidishia kwingi.
Yaani unatoa moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia, inakuwa 10, inakuwa zaidi ya 10 mpaka mara 700. Wallahu yaqbidhu wa yabsut, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yaqbidhu, anayefinya, wa yabsutu, na ndiye ambaye anayekunjua. Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa yake anafinya na anakunjua. Yaani yaqbidhu, anafinya, anafinya riziki. Ukiona riziki yako manake ni ndogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifinya. Na kuifinya kwenyewe vile vile ni kheri ya mja, kwa sababu kila atakachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kheri kwa mja. Hakuna hata kitu kimoja ambacho Mwenyezi Mungu atakifanya kwa mja eti ikawa ni shari kwake. Hakuna kitu hicho. Iwe ni shari kwako kwa sababu gani? Yaani hata wanasema kwamba hata ukipewa magonjwa, ukipewa ugonjwa vile vile ni kheri yako wewe. Japokuwa mwanadamu kwa sababu amezoea uzima, siha ndo kheri yake, anasema tu kwamba kila siku, ya Rabbi, naomba unijalie afya njema, naomba unijalie afya njema basi. Lakini kile utakachopewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kheri kwako wewe mja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini kwenye ugonjwa wako wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kukufinyia wewe anataka nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kukupa wewe anataka nini? Anaweza akupa ndio maana katika ile hadithi akasema lau wa mwanzoni wa wale akhiri wangekusanyika katika uwanja mmoja wote, kila mmoja akaomba anachokitaka, wote wakaomba, alafu kila mmoja akapewa kile alichokiomba, basi msingempunguzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote, isipokuwa kitu ambacho kingepungua wewe unapiga picha tu kwamba kamikhyatu idha udkhila albahar, kama vile sindano utakapokwenda kuitumbukiza katika bahari, alafu ukatoa ile tone ambayo limetoka, sawa sawa na yale masala yenu yote ambayo nyinyi mmepewa. Yani wewe umeomba magari 1000, magari milioni 1, na huyu naye akaomba magari trilioni 1, na huyu akaomba, wote wakapewa, basi hutompunguzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote. Tofauti na wale ambao hawana dini wanaosema kuzidi kwa binadamu mahitaji yatakuwa mengi na vyakula vitapungua duniani, bora tuwapunguze. Hapana, Uislamu hauko hivyo. Uislamu unakuambia nyinyi kweni wengi tu, kila mmoja, wama min dabatin illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yote ambaye anatembea katika hii ardhi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki yake tayari anaumbwa na riziki yake ipo. Kwa hiyo hakuna kuzidi wala kupungua. Wallahu yaqbidhu wa yabsut, Mwenyezi Mungu ndo anayefinya na ndiye anayekunjua. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mtarejeshwa. Anaendelea kusema alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillahi waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bidhalimin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
50 qaf.
50 qafan, katika ile aya ambazo miongoni mwa aya ambazo anasema 50 qafan, miongoni mwazo ni hii alam tara ila alladhi ila almalai, hivi hujawaona kuwa na watu wewe, watu katika wakubwa wao, wujuhul qaum manake mara nyingi nasema wujuhul qaum, wakubwa wakubwa wao. Anasema alam tara ila almala, hivi hujawaona watu wewe, min bani Israil, katika wana wa Israeli, min ba'di Musa, baada ya Musa, baada ya Nabiullahi Musa mubasharatan, idh qalu linabiyin lahum, pindi waliposema kumwambia nabii wao, yani baada ya Nabiullahi Musa alikuja nabii mwingine. Sasa yule nabii mwingine aliyekuja, wakamwambia nabii wao, akamwambia ib'ath lana malika, hembu tuwekee mfalme, tutumie mfalme awe ni kiongozi wetu sisi wa kutuongoza, twende tukapambane na wale ambao wanapambana na sisi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishatuwekea mfalme huyo, nuqatil fi, atakuwa ni kiongozi wetu, alafu nuqatil fi sabila, tupambane katika dini ya Mwenyezi Mungu. Pale pale yule nabii wa Mwenyezi Mungu akawaambia, qala hal asaitum, akasema hivi haihofiwi kwenu nyinyi, in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, kama lau mtafaradhishiwa nyinyi mapambano, hivi haihofiwi kwamba nyinyi mnaweza mkaacha kupambana? Mnaweza msipambane nyinyi. Naogopa sana kama lau nitakwambieni fulani ni kiongozi wenu, alafu akwambieni haya tuongozeni twende tukapambane katika dini ya Allah, na hofia sana nyinyi mnaweza msiende kupambana nyinyi.
Pale pale qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah, wakasema tuna nini sisi tusipambane katika dini ya Mwenyezi Mungu? Waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, na hakika tumetolewa kutoka kwenye majumba yetu, wa abnaina, na watoto wetu vile vile wote tumetolewa. Falamma kutiba alaihimul qitalu, zama walipofaradhishiwa sasa kupambana, tawallau, wote walitoa mgongo, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache tu miongoni mwao ndio ambao hawajatoa mgongo katika mapambano yale. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anawatambua vyema watu madhalim.